Hello guys, leo ni siku nyingine tena tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata shati la kiume la mikono mirefu. Kitambaa chetu ndio kama hiki, tunakunja mara moja ili tuanze kukata vitambaa vya mbele. Tuanze kukata vipande vya mbele. Kama unavyokiona, hiki ni kitambaa ambacho tumekunja mara moja, tumepata upande mmoja, tumepata upande wa pili. Huu upande ni kwa ajili, ni upande wa kushoto ambapo tutashona matundu, tutatoboa matundu. Huu upande tumeukunja namna hii ni upande wa kulia ambapo tutaweka vishikizo. Huu upande wa kulia tumeukunja kabisa, lakini huu upande wa kushoto tumeuachia kama hivi unavyoona. Kwa hiyo hapa baada ya kukunja mara moja hiyo, tunaanza kupima vipimo vyetu vya mtu tunayemshonea. Tunaanza na kupima urefu. Urefu wa tunayemshonea ni inchi 29. 29 tunajumlisha inchi moja, tunaongeza inchi moja, tunapata 30. Baada ya kupata 30, tunaanza kupima bega. Anzia mkono, anzia upande wako wa kushoto ndio upime bega hii, maana tumekunja na hiki tumekiweka kuwa cha vishikizo, yani cha kulia. Ukianzia huku hiki kitakuwa cha kushoto, kwa hiyo utakuwa umemiss au umelong, umekosea. Kwa hiyo tunaanzia huku juu, huku ndio pawe juu. Kwa hiyo huku tunapima bega. Bega ni inchi 17.5, tunagawia mara mbili. Gawia mara mbili tunapata 8 na robo tatu. 8 na robo tatu tunaweka alama yetu namna hiyo kwenye 8 na robo tatu. Baada ya kupata hiyo 8 na robo tatu, hapa bega lina, kwa kawaida ya mwanadamu bega limeslope, yani limelala. Kwa hiyo kama limelala, limeinama yani. Kwa kama limeinama huku hatuachi levu namna hii, tunaingia inchi 1 na robo tatu. Kwa kawaida bega la kawaida ambalo limelala limeinama kawaida ni tunaweka inchi 1 na robo tatu. Sasa unamwangalia na wakati unampima yule unayemshonea pia angalia mabega yake yako namna gani. Mengine huwa yamelala kabisa. Kama yamelala kabisa weka inchi mbili. Inchi mbili. Kama yako size, yani yako kawaida 1 na robo tatu. Wengine yameinuka zaidi unaweza kuweka mpaka 1.5, sio mbaya sana. Kwa hiyo mimi nimeweka 1 na robo tatu kulingana na mtu ambaye nakwenda kumshonea. Baada ya hapo unachukua bega hili hiki kipimo cha bega tumechokipima, tunatoa inchi 1 ili tuweze kupima kwapa. Kwa ni kama tumeweka 8 na robo tatu bega, kwa hiyo hapa tukitoa inchi 1 tunapata 7 na robo tatu. 7 na robo tatu ndio tunapima hapo, ndio hiyo ambapo hapa ndio tunaenda kupima kwa nini kifua. Tunanyosha huu mstari, hakikisha kipimo cha hapa na cha hapa vimelingana unapopima huo mstari. Kama ni mwanafunzi zaidi, mimi hapa nisha iko sawa. Kwa hiyo hii ni 8 na robo tatu na hapa ni 8 na robo tatu. Uzoefu tu huo. Kwa hiyo hapa napo tunafanya namna hiyo ili kupima kifua. Kwa hiyo hapa tunapima kifua. Kifua ni 40.
40 tunaongeza nchi 4. 40 tunaongeza nchi 4. Tunapoongeza nchi 4 tena tunagawia mara 4. Kwa 40 jumlisha 4 inakuwa ni 44. Tukigawia mara 4 inakuwa ni 11. Kwa hiyo hapa inabidi tupime nchi 11. Baada ya hapo tunyoshe mstari wa kwenye bega. Sawa. Baada ya hapo tunapima sehemu ya tumbo, yaani kipimo cha kutoka kwenye bega mpaka kwenye tumbo, kwenye kitovu, nchi 16. Hapa kwenye nchi 16 ndio tunapima kipimo cha tumbo. Kipimo cha tumbo ni 48. 40 ni 38. Hii 38 tunajumlisha nchi 4 tena, alafu tunagawia mara 4. Kwa hiyo 38 ukijumlisha nchi 4 unapata 42. 42 ukigawia 4 tunapata 10 na nusu. Kwa hiyo tunapima hapa 10 na nusu. Sawa? Baada ya hapo tunataka tupime upana wa huku chini. Usisumbuke sana, chukua hii kipimo cha kifua nchi 11, utakachokipata kipimo chochote, hata kama ikiwa ni 12, hata ikiwa ni 9, hata ikiwa ni ngapi, ongeza robo nchi. Kwa kama hapa tumepata 11, kwa hiyo huku tunaweka 11 na robo. 11 na robo hii hapa. Baada ya hapo tutaunganisha vipimo hivi kwa kutumia mstari, kwa kutumia chaki, mstari wa chaki namna hii tunaviunganisha hivi na hiko. Kwa hiyo sawa. Baada ya hapo huku chini, huyu mtu tuliyempima hana kitambi kikubwa, yani hana tumbo kubwa sana, ila ni la wastani. Kama ni wastani, tunaongeza robo tatu hapa kwenye urefu huu, kisha tunaweka namna hiyo. Ukiweka ikiwa level imenyooka moja kwa moja, atakapovaa kama ana tumbo kubwa, yani ana kitambi, lile shati mbele huwa lina mtindo wa kubinuka, kwa linakuwa lina muonekano mbaya. Kwa hiyo ili liwe size vizuri kabisa, ongeza robo tatu, na kadri kitambi kinavyoendelea kuwa kikubwa, unaweza kuendelea kuongeza zaidi. Kwa kama unayempima umeona kitambi ni kikubwa, unaongeza zaidi. Na kitambi utajuaje kwamba ni kikubwa? Utaangalia kati ya kifua na tumbo. Wengine kifua huwa ni kidogo, tumbo ni kubwa. Kwa hiyo kadri kinavyozidi huku, wewe huku ongeza. Kadri ya hapa panavyozidi kuwa pakubwa, na wewe huku unafanyaje? Unaongeza ili atakapolivaa liwe level. Baada ya hapo tunakuja sasa kwenye kwapa. Kwenye kwapa kawaida pima nchi mbili, nchi mbili au nchi mbili na robo mpaka nchi mbili na nusu, ila mara kwa mara ni nchi mbili, nchi mbili. Hiyo hapo nchi mbili. Baada ya hiyo nchi mbili, kutoka kwenye hii cha huu mstari kuingia ndani, pima nusu nchi. Nusu nchi. Nusu nchi ni hii hapa. Sawa? Baada ya kupima hiyo nusu nchi, inatakiwa tuchore mstari wa kwapa kulingana kufuata vipimo hivi. Tunatengeneza kwapa letu. Hili ni bega, Kutoka kwenye bega tunakuja kwenye hiyo nusu, kisha tunatoka. Sawa, umeona hilo kwa hapa, ndio liko hivi. Kwa hiyo hapa hakikisha unaingia nusu inchi. Baada ya kuingia nusu inchi namna hiyo. Baada ya hapo tunaweza tukakata kwa kufuata vipimo tulivyovipima. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kukata kitambaa cha nyuma. Sasa tunaenda kupima kitambaa cha nyuma. Tunakunja kama hivi, tunakunja nacho mara moja, tunakunja mara moja, tunapima ile 11 ipo, tunaipata. Baada ya hapo tunanyosha. Usiache kunyoosha. Kunyoosha kuna umuhimu sana. Umuhimu wake unatengeneza kwanza alama, unakupa engo ya kuanzia na ya kuishia, kuonyesha alama ya katikati ya nguo au alama ya pembeni wakati mwingine. Pia inakuwekea vipimo vyako kuwa sahihi. Iwapo nguo itakuwa imejikunja kunja, utakapoikata ikiwa imejikunja kunja huwezi kupata vipimo sahihi, lakini itakapokuwa imenyoka vizuri utapata vipimo sahihi. Kwa hiyo kunyosha ni muhimu sana wakati wa kukata kabisa. Baada ya hapo tunaenda tunachukua kitambaa hiki cha mbele. Hiki kitambaa cha mbele tunakiweka juu ya kitambaa cha nyuma. Kutoka huku juu kuja huku chini tunapima inchi 4.5. Tupime inchi 5 hii ili tupe mwongozo. Kwa hiyo hiki kitambaa kitaishia hapa. Pia zingatia kwamba hiki kitambaa cha mbele kinakizidi kitambaa cha nyuma nusu inchi. Zidisha, tofautisha nusu inchi. Kitambaa cha mbele kinakuwa kimezidi nusu inchi kama unavyoona hivyo, nusu inchi hiyo. Sawa. Hiki kimekuja mbele nusu inchi. Baada ya hapo tunapima kutoka hapa huku juu tunapima inchi 4.5. Inchi 4.5 ndio hii hapa, inchi 4.5. Kisha tunachukua nusu yake ya hii inchi 4.5 ambayo itakuwa ni inchi 2 na robo. Tunaipima huku inchi 2 na robo, kisha tunanyosha mstari wetu. Baada ya hapo, hapa tulitoa nusu inchi, si ndio? Tunanyosha hii hapa. Hii ni ile nusu inchi iliyotoka. Kwa hiyo huku nyuma patakuja namna hiyo, sawa. Baada ya hapo tunakata. Kwa baada ya hapo tunakuja huku juu ili tumalizie vipimo vyetu. Tunatoa kama robo inchi hiki kitambaa cha mbele. Hii tunatoa kwa ajili ya kushonea robo inchi hiyo. Kisha hiki kitambaa cha nyuma tunakilinganisha kwenye huo mstari wetu namna hiyo. Baada ya hapo tunapima shingo. Shingo la mtu tunayemshonea ni inchi 17.5. 17.5. Kwa sasa hapa tunapima inchi 2.5 upana. Pima sehemu hii, usipime huku wala usipime kuanzia huku. Pima kuanzia kwenye hiki kitambaa cha mbele hiki, usipime hiki cha nyuma. Kwa tunaanzia hapa inchi 2.5 na upime kulingana na hiki hapa, usipime kulingana na hiki. Inchi 2.5 hiyo. Baada ya hapo tunapima urefu. Huu ni upana, huu ni urefu, inchi 6. Inchi 6. Baada ya kupima hiyo inchi 6, hapa tumekadiria inchi 6, ila ngoja tuzungushe kwanza mzunguko huu. Hili ndio shingo. Kwa hiyo sasa hapa baada ya kupima kipimo kama hiki, tunahakikisha tukipima, kwa sababu shingo ni 17.5, 17.5 tukigawia mara mbili tunapata 8 na robo tatu. Hiyo 8 na robo tatu inatakiwa tupime tuipate hapa. Ikizidi tutapunguza, ikiongezeka, ikizidi tutapunguza, ikipungua tutaongeza. Kwa hii hapa ipo 8 na robo tatu kama tulivyo itarajia. Hiyo ni 8 na robo tatu, kwa hiyo iko sawa. Kama ingezidi tungepanda huku juu, na kama ingepungua tungeteremka huku chini, ila kwa kuwa imelingana tunaiacha kama ilivyo.
Tunakata hiki ni cha nyuma hiki. Hakikisha unapokuja nenda ndani ya huu mstari, uzidi huu mstari robo inchi, robo inchi hiyo, robo inchi. Kwa hiyo hapo unazunguka, kwa inakuwa hivyo namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tunapima bega, tunapima kwapa, samahani, tunapima kwapa ili tuweze kukata mkono. Ili tundu la kwapa ni inchi 11.25, kwa tuweke inchi 11.5. Kabla ya huko tunarekebisha pia hapa ilipozidi hiki, inatakiwa hiki cha mbele na cha nyuma vilingane hapa, viwe vilandane, viendane. Kwa hiyo tunatengeneza namna hiyo, ambapo ukirudisha namna hii panakuwa pako sawa sawa. Hapo tumemaliza kukata hicho, tunaenda tukate pia kaba hii. Hapo tumepata inchi 11.5 kwapa. Tunakata kaba ya nyuma mgongoni, huku huwa pamekatwa namna hii. Kwa hiyo hapa tunapima inchi 5, hiyo inchi 5 tunanyosha mstari. Hizi kaba zipo jinsi utakavyotaka wewe. Kuna wengine wanakata kaba inakuwa hivi, kuna wengine wanakata hivi. Wewe mwenyewe utakavyoamua kulemba kaba yako ya nyuma, wewe mwenyewe utakavyoamua. Wengine wanakata inakuwa hivi hivi, kwa hiyo wewe mwenyewe, ila mimi nakata ya moja kwa moja namna hiyo. Sawa. Hiki kinatakiwa kiwe na mwenzake pia. Mwenzake tutamkata baadaye.